Dada, nimekuja kufata hiyo pesa, manake nimeisubiri sana. Hebu nipatie hiyo pesa mimi nipeleke. Unajua nataka nikamilishe mahesabu, muda wangu wa kuondoka umefika. Changamka basi, nirudishe hiyo pesa mteja wangu. Unajua ni lazima turekebishe rekebishe mahesabu hapa ofisini ili tuweze kuondoka. Bosi hawezi kutuachia hivi hivi, ndio maana najitahidi niweze kukamilisha hiyo pesa yako. Sasa unajua pesa yako ni kubwa, hata ningeweza nikamwachia mwenzangu, lakini nimeamua ni mpaka niipeleke mimi mwenyewe niweze kuijaza katika daftari la mauzo kwa jina langu, kwa sababu mimi ndo ambaye nadaiwa. Mteja, nasubiria basi hiyo pesa haijafika tu.
Sasa kaka, wacha nikwambie, mimi nimekula, ni kweli nimekula na vitu nilivyokula ni vingi. Si nikajua kwamba niko na tajiri Imelda. Tajiri Imelda nimekuja kukumbuka, kumbe yuko shule, hana simu. Sasa mi nitapata wapi pesa ya kulipa? Sina pesa ya kulipa. Mi nilikuwa naumwa na njaa, nikapita hapo nje, nikasikia harufu ya vyakula inanukia, inanukia. Nikasema sasa, mi napitaje hapa sijala? Njaa inaniuma kweli kweli, ndo nikapita hapa nipate msosi. Si nikaagiza chakula, nikavutiwa nikavutiwa, lakini sasa sikiliza nikwambie wewe, mfukoni nina 1,500 lilikuwa la kupandia bodaboda, naweza nikakupa hiyo, alafu hiyo nyingine nitakujaga kukulipa baadaye. Mimi na wewe si tunajuana.
Hivi dada, wewe umeshawahi kunyea ndoo wewe? Umeshawahi kunyea ndoo na kuuliza? Yaani umekula na ulivyokuwa unang'ata, yaani unakula mpaka mifupa, eh? Alafu unataka kunipa buku 1,500. Umekula chakula ya shilingi 35,000, eh? Alafu nipe 1,500. Hivi wewe unajisikiliza dada? Hivi unafikiri hii kazi ninayofanya hapa nina kazi najitolea ama ni kazi nimeajiriwa? Wewe unaniona na hizi ndevu zangu zimesimama namna hii na bado mimi nafanya kazi hapa, ha? Wewe unafikiri hivi unafanya mchezo na watu, ha? Na hizi polisi panakuita wewe, panakuita polisi wewe.
Sasa polisi unaenda kufanya nini? Si unajua wasanii sisi tukila hapa, sisi tutakutangazia hiki kibanda. Unajua sasa hivi mimi ni msanii naimbaimba, lakini bado sijaanza kuuza kazi zangu. Kwa hiyo mimi nitakupatia tu hela, yaani mimi nitaweka kwenye nyimbo zangu hiki kibanda chako, nitakiweka kwenye nyimbo zangu ili kipate wateja wengi zaidi na zaidi. Sasa unataka unipeleke ndani nikafanye nini? Huko polisi? Sikiliza nikwambie, usinipeleke kwa sababu kule nasikia ukipelekwa, yaani wanakufyatua na virungu, wanakufyatua, nisije nikatoka huko siwezi kutembea vizuri.
Nadhani dada bado hujaelewa vizuri, nadhani bado akili yako haijakaa sawa sawa, eh? Nimekupa dakika 2, tafakari ni nani ambaye anakupa hiyo pesa, la sivyo, yaani mguu wangu mguu wako, pukule polisi utajikuta. Umesikia wewe, eh? Huwezi kunichezea, mimi ni mtu mzima mpaka nimekuhudumia wewe, ni katoto kadogo, umesikia? Nikapoteza muda wangu nikakaa hapa nikakuhudumia na ukala far far far, yaani ukamaliza kila kitu mpaka mifupa ukang'ata, eh? Alafu unaniambia eti polisi utakuja kunipa msanii. Hili jiko langu linajua ni msanii, bosi wangu anajua kwamba wewe ni msanii. Wacha kunichekesha na wacha kunifadhaisha. Ikienda hivi nikirudi nikute pesa yangu mezani.
Sasa we pesa gani tena? Si nimeshakwambia sina pesa. Yaani mimi nilivutiwa tu na harufu ya chakula. Jamani, sikiliza nikwambie. Sisi hapa kwetu tuna likampuni likubwa. Nina shangazi yangu anaitwa Shangazi Kipusa, ana pesa. Twende kwa Shangazi Kipusa akupe pesa. Twende, usinipeleke mi polisi. Ukinipeleka polisi utakuwa umenisababishia matatizo. Mi naweza hata nikafukuzwa. Twende kwa Shangazi Kipusa. Hey, sijui hata ile ofisi yake iko wapi. Na namba yake hata kichwani sijui. Sijui imeruka, sijui imeondoka. Jamani. Au basi kama kuna sufuria zile zilizobaki za makoko makoko, mi naweza nikamalizia kule tu ukoko, alafu nikasugua, nasugua. Ninaweza nikasugua, nikadeki deki. Nikadeki na vyoo. Si pesa inakuwa imeisha ama?
Hivi wewe, mi nataka pesa, unaniambia vitu gani? Shangazi Kipusa ndo kitu gani? Ni kengele ya kuitia ama ni kitu gani?
Sikiliza nikwambie wewe, yaani nitakukata kabao kamoja, hiyo akili yako itakukaa sawa. Hauwezi kuchezea mimi eh? Hauwezi kula alafu ukakaa hapa unanitetemesha unanitetemesha. Unajua mimi wakati wote nakula hapa chakula ambayo unakula wewe, mimi siwezi kula. Yaani nina kazi ya kutembea kama kibaskeli kidogo, alafu bado unaniambia kwamba pesa yangu hauna, ukasafishe masufuria. Hayo masufuria mimi mwenyewe nataka niyasafishe, kwa sababu tunakukoko tunakunyama kuna bakigi kule. Sikiliza nikwambie, utanipa pesa yangu leo.
Boss, natumai uko salama kabisa. Nilikuja ofisini kwako sikukukuta, lakini niliacha kaujumbe kangu pale mezani. Na pia sio mbaya nikakukaribisha pia kwa mdomo. Karibu sana bosi wangu. Karibu katika harusi yangu mimi na Larry. Karibu sana. Nitafurahi sana endapo nikiwaona watu wa Joseph Enterprise, kwa sababu ni familia ambayo imenikuza, ni familia ambayo imenilea, ni familia ambayo imenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu ingine. Andrea, nashukuru sana. Mimi niko salama kabisa. Ni kweli ujumbe niliupata na nimefurahi sana wewe kuweza kutukaribisha katika ujio wa maisha yako mapya. Ni jambo zuri sana na ni jambo jema, ni jambo la baraka. Kila mtu waga wakati mwingine anaomba apite katika njia ambazo kama za kwako, lakini wewe umebarikiwa katika jambo hilo. Sikiliza nikwambie Andrea, nitakupa usia kama dada yako, japo hatujawahi kuwa karibu hivyo, lakini kuwa makini sana, na sio watu wote ambao wanapendezwa wewe kuweza kufanya jambo kama lile. Wapo watu wengine ambao wamelitamani na hawajabahatika kulipata, wanaweza wakafanya kitu chochote kile. Sitaki kukuambia kwamba huyu ama huyu lakini kuwa tu makini, hasa katika kipindi hichi, mtu asije akakuharibia mambo yako. Lakini sisi kama kampuni tuko tayari kuweza kukusapoti na tutakusapoti katika jambo lako lolote lile ambalo unalitaka. Tuko pamoja na wewe. Joseph Enterprise ni watu na watu ni sisi. Kwa hiyo usijali, tutakuja tukusapoti na nitafurahi pia sana kuwepo katika hiyo harusi yako. Labda yawezekana wengine mnatuonyesha njia kwamba mnakopitia na sisi tupite sawa sawa. Kwa hiyo nashukuru sana bosi wangu. Mimi nafurahi sana kuweza kuwa na bosi kama wewe, kwa sababu ni bosi mzuri, ni bosi mwenye ushauri mzuri, ni bosi ambaye unatupenda na ni bosi ambaye tokea umekuja katika hii ofisi mambo mengi sana yamebadilika, hasa yale mambo ya ujinga ujinga yale yameondoka, japo hayajamalizika kabisa, lakini kidogo yameondoka, sio kama zamani. Nashukuru sana bosi wangu, asante sana. Da, Gift, mimi natamani yani niwe na mtoto wa kwangu peke yangu, lakini sasa mambo yameshaharibika. Vitu ambavyo nimevifanya katika usichana wangu ni vingi sana. Haikupaswa kufanya vitu kama hivyo. Kwa yani wakati mwingine unajuta, Wakati mwingine unapita katika njia ambazo zisizokuwa sahihi, wanakushauri, unaona kama ni ushauri wa maana, lakini pindi unapokuja sasa kukitaka kile kitu ambacho unakitaka, kama sasa hivi ninavyotaka mtoto, ndo unagundua njia zote zile zilikuwa sio sahihi. Tulikuwa tunadanganyana tu, na kwa sababu sikuwa na akili za kuweza kujipambanua kipindi kile, nilishindwa kuelewa mbivu na mbichi, baya na zuri, nikawa najifanyia fanyia tu mambo kiholela holela. Da, Gift mimi jamani, nitabakije hivi mpweke jamani bila mtoto wangu mwenyewe? Yani saa nyingine yani unakata tamaa. Najua naweza nikamchukua mtoto nikamlea, lakini bado ndani ya moyo wangu bado sijakubaliana na hiyo hali. Sijakubaliana kabisa na hiki kitendo ambacho kimetokea. Haya maisha ni maisha ya ajabu sana. Unapewa kila kitu, lakini kuna wakati mwingine kuna sehemu ambayo umenyimwa. Sijui hata maisha yangu mwishoni yatafika wapi. Nimekuja nimejiokotea mwanaume mwenyewe kweli ana mapenzi ya dhati, lakini hata kufanya kazi kwenyewe hataki kufanya kazi. Nafanyaje mimi Gift? Mbona mambo yangu yanaenda yani kiholela holela, sioni kesho yangu na sielewi. Ha? Kaka, samani, nimekuona unapita. Una appointment yoyote ama kwenye hiyo ofisi kuna mtu ambaye unamjua? Kwa sababu nimekuona unapita hata reception yenyewe upiti. Ha? Inaonekana hapa ofisini kuna watu wana utaratibu, wakija wanaingia tu, kitu ambacho sio sahihi. Unaweza ukatulipulia kampuni. Tuna uhakika gani kwamba wewe labda haujatumwa na watu ama kitu ambacho unakifanya ni kitu sahihi? Tuna uhakika gani?
Kaka, unatakiwa uandike majina yako katika kitabu hiki cha wanaoingia, ha? Na ukitoka upite hapa usaini ili tujue ni nani ambaye yuko ndani. Sawa kaka? Ha?
Sio kwamba sifahamu utaratibu wa hapo ofisini kwenu, nafahamu na ni sehemu ambayo nimekuwa nakuja mara kwa mara. Kwa hiyo sijaona yani umuhimu wa mimi kuandika jina, kwa sababu hata ninayekuja kwake analitambua kwamba mimi nakuja kwake, tumekuwa tunawasiliana. Kwa hiyo samahani kama nitakuwa nimepotosha utaratibu, lakini mimi huwanga nakuja mara nyingi na sijawahi kuandika jina, na sioni umuhimu wa mimi kuandika jina langu hapo kwamba nimepita hapa, lakini nashukuru kwa kuniita na kwa kunieleza. Naomba niende, nachelewa kidogo.
Hata kama unayekuja unamjua, eh? Hizo ni taratibu za ofisini kwa watu, inabidi zifuatwe. Na mimi kama niliyeajiriwa hapa katika mambo yote ya media na vitu vyote vinavyohusiana na matangazo na kupasha habari, unatakiwa uwe unaandika jina lako. Haijalishi ni nani ambaye unakwenda kumwona. Hata wenye kampuni wenyewe wanatakiwa waandike majina yao. Hii ofisi watu wanajiingilia ingilia tu, ha? Hauoni kwamba yani mnaweza mkaja mkatuletea matatizo, ha? Eh? Au unataka nikuitie mlinzi aje akutoe akurudishe huko nje? Kwa sababu naona sasa jeuri yako imekuwa ni ya kiwango cha juu, kama wewe ndio ambaye umenunua hii kampuni, ha? Wewe huku sio chooni wala huku sio jikoni, useme unapita tu muda na wakati wowote.
Dada, naona unafika mbali. Umesikia wewe? Naona unafika mbali, kitu ambacho unakitafuta sio kitu kizuri. Alafu hivyo sio namna ya kuongea na mgeni. Mgeni ambaye hujamjua ni mgeni gani? Alafu wakati mwingine uwe na adabu na heshima. Sikiliza nikwambie we dada, Heshima sio wigi ambalo umevaa, wala heshima sio miwani ambayo umevaa. Heshima ni kumheshimu yule mtu ambaye haumjui. Umesikia? Sasa wacha kunipotezea muda, wacha niende nikakutane na bosi wako. Let me tell you one thing, nimekwambia hii ofisi naifahamu, tena naifahamu vizuri, na nimekuja hapa, nimekuja kumsaidia kazi mpenzi wangu, na naona sasa wewe unazidi kupoteza muda, kwa sababu at the same time natakuwa niwe nimefanya kazi na kumaliza, umekaa hapa unaniongelesha, na at the same time natakuwa nirudi katika kampuni yangu ya Joseph Enterprise. Okay, uwe na nidhamu.
Hizi takataka zinajidaigi zenyewe, yani zinajua zinajidaigi zenyewe, yani ndo kila kitu yani, eh? Yani sijui hao watu wengine wanatokea wapi. Yani mtu anatembea tu anatembea tu, yani kama nyumbani kwake, eti kuandika tu kwenye daftari anakuwa anapishana na mimi. Ha, stupid. Yani sijui ni mtu wa aina gani huyu kaka, yani anaonekana he is so arrogant, ha? Jambo ambalo halitakiwi na nitamkomesha. Anajidai ana kampuni. Kampuni gani? Joseph Enterprise. Ile kampuni si ya mzee mmoja? Huyu atatoka wapi? Hawa watu wengine bwana, unaweza ukakuta hata ni mlinzi, ha? Wacha niende na shughuli zangu. Zamira, mbona siku hizi ukija haukai, yani unakuwa na mawazo, unatembea tembea mwanangu, unanifanya hata mimi nakuwa na woga. Ni nini ambacho kimekupata? Una mambo gani huko kwenye akili yako? Kuna tatizo gani, eh? Ni nini? Ama ndo unaanza kuchanganyikiwa? Ha, Zamira mwanangu, hebu tuliza hiyo akili yako. Na wakati mwingine unakuwa yani ni mkorofi kupita maelezo. Unajua mimi mama yako sipende vitu vya namna hiyo. Napenda uwe na akili ambayo imetulia mwanangu. Si unajua, eh? Wewe ndo jicho langu. Sasa jicho langu mama, ukiwa unapita yani unatatasuka tu, mimi nitajuaje sasa una vitu gani? Una shida gani? Hebu niambie. Mama, sikiliza nikwambie. We mama, yani wewe kaa tu hapo mama, ule tu hicho chakula mama ninachokuwekea. Mama, kama una matatizo ya kuumwa useme. Lakini mama, haya matatizo yangu huwezi kuyaweza. Mama, ni matatizo makubwa sana. Matatizo ya moyo unajua mamangu, ni matatizo makubwa. Wacha nikwambie kabisa. Yaani, unafahamu yule rafiki yangu yule ambaye nilikuwa nakujaga naye hapa anaitwa Andrea? Eh? Alikuwaga tu ana sura yake tu ya ajabu ajabu, alafu anaongea kama baba, yani sauti libezibezi. Mama, yule msichana si tukapata mchumba yule msichana si akanichukulia mchumba wangu. Huwezi amini mama ametangaza ndoa na huyo mvulana, yani ana pesa kuliko maelezo, ambapo mama Yesu angekuwepo, yani ndo mpenzi wangu sasa hivi ungekuta katika hiki kijumba tumeshahama, yani tumejenga gorofa sijui la gorofa sijui la ngapi huko, Tunakaa mamangu. Lakini kila siku mimi naona maisha yangu yani kama kuna mtu ameakanyagia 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 tu. Mama, hebu niambie ukweli. Huko kwa babangu ni salama kweli? Zamira, Mwenyezi Mungu alimwandikia yeye. Alimwandikia yeye aweze kupata huyo mume kwa wakati huu. Haikuwa njia yako ya wewe kuweza kupata mwanaume. Kwa hiyo usiweze kumwongelea vibaya huyo rafiki yako, kwa sababu wakati wake ndo huu. Ndo Mungu ameamua kufungua njia kwa upande wake. Umesikia mwanangu? Usijali, bahati yako ipo, itakuja. Wala baba yako hakuna matatizo. Lakini pia mwanangu, nakuhusia, jaribu na jitahidi kupunguza huo mdomo, kwa sababu kila wakati mimi nakujua wewe ni mwanangu, sikatai, unanitunza vizuri tu, lakini una mdomo. Huo mdomo ni mkubwa sana, yaani unazungumza unazungumza, wakati mwingine hata vitu ambavyo hutakiwi kuzungumza. Kwa hiyo inabidi uangalie ni vitu gani ambavyo unazungumza mama. Sawa mama, mambo yatakuwa tu mazuri, mtumaini Mwenyezi Mungu. Mama, ndo maana nikakwambia mimi nikikupa maelezo yangu kuhusiana na jinsi ambavyo ninavyojisikia, mamangu, hautaweza kunisaidia, na ndo maana ndo hii sasa. Mimi nakueleza rafiki yangu amenichukulia mume wangu, alafu wewe unakuja unaniambia tena vitu gani mamangu? Mama, mimi naelewa, lakini sasa mama, mbona mimi wale watu ambao ni wazuri ambao nawataka wanakimbia wote? Nabaki na wale watu wa ajabu ajabu tu, ajabu ajabu tu. Mama, ndo maana nimekwambia mtumainie Mungu. Mungu ndo kila kitu katika maisha yako. Yaani ukifanya hayo unayoyafanya hapa nyumbani, ukajidai kama unataka kuchanganyikiwa, ndo watakimbia zaidi. Watakuona kama mwanangu umepoteza akili. Kwa hiyo angalia vitu ambavyo unafanya. Mama, hebu niletee ile chai tena nijaribu hapo kama inaweza ikapita hapa kwenye koo. Afadhali umekuja uje unipe company, kwa sababu huku nyumbani yani kila mtu anajidai yuko busy. Dad he is busy, Marco he is busy, yuko sijui na mpenzi wake, yani muda wote ambao anamchukulia. Nilienda hata kumwona mpenzi wake nikamwambia kwamba niachie kakaangu, asifanye kwamba awe busy aache kupiga story na mimi. Huyo mpenzi wake mwenyewe ana majibu mabaya. Yani nimewamisi, nimewakumbuka mlivyokuwa huku nyumbani, kidogo hata nyumba ilikuwa imechangamka. Sasa hivi mambo yamebadilika, yani nakaa mwenyewe nyumbani, yani mpaka wakati mwingine najisahau jina langu naitwa nani. He, kumbe matajiri bado wana shida Sharoni. Wewe si unaweza hata ukachukua hela ukaenda popote ambapo unapataka. Na yule dadako sasa hivi si ndo ambaye ni mkubwa pale kwenye kampuni, si unaweza ukamwambia akakupatia hela ukaamua ukaenda hata Zanzibar, ukaenda wapi, ukaenda kuenjoy maisha. Sharoni, unakaa huku ndani mwenyewe unakaa unafanya nini? Kwa hizi familia za watu matajiri jamani zina shida. We Sharoni, au wewe bado uongee na yule dadako? We jidai kama shangazi yako, nye tutumkeni tutumkeni. Wakati mjomba ndo kashampa yule majukumu. Sasa mkiwa mnataka pesa mtaenda wapi? Wakati majukumu yote ya pesa ni yule anayashika. Shauri yako, mimi nakwambia. He, Rose, nani amempatia majukumu ya pesa? Dad ndo amempatia majukumu ya pesa. Kwa nini hakumpa kaka Marco? Kwa nini amempa yeye? Na I want some money nikanunue vitu. Si unajua, mimi huwa na shop kila mwisho wa mwezi. Nani amekuambia kwamba dad amempatia majukumu ya pesa yule? Sharon, kumbe wewe hata hujui. Umekaa tu hapa ndugu yangu unaangalia angalia tu TV. Wacha nikwambie, yule ndo ana majukumu ya pesa. Shangazi yako si alitoka huku na kimbelembele, kweche kweche kweche. Si unamjua shangazi yako lakini alivyo na kifurufuru. Mtu ambaye anamweza ni mimi peke yangu. Hata dada ameshindwa. Dada Flora hata ule ndani haongei tena. Yaani kama amekuwa bubu. Sasa akatoka akaenda akamletea jeuri. Kumbe ambaye anatoa pesa si yeye. Na yeye akamjibu vibaya. Basi kumbe pesa alikuwa ameshapewa dada Flora. Dada Flora si akazileta nyumbani. Badala mama ana njaa angeenda pale kwa utaratibu ili na siku nyingine apate. Ameenda ameanza kujibu majibu mabaya. Uangalie namna gani ya kumsaidia shangazi yako, kwa sababu huko anakoelekea mimi nahisi atakosa msaada kwa mjomba. Sasa sijui hata itakuwaje. Yaani my dad anauzi, yaani anajiamulia tu mambo yake. Hiyo kampuni yani anaigeuza geuza namna ambavyo anataka. Yes, ni jasho lake, lakini anatakiwa afanye kwa usawa. Sisi wote ni watoto wake, sio abague. Wengine awape majukumu, wengine tunaangalia TV nyumbani, wakati mimi ndo ningetakiwa niwe katika hiyo nafasi ambayo yupo huyo Sara. Yaani huyo dada simpendi kuliko maelezo, na baba siku hizi amekuwa anamletaleta huku nyumbani. Sharoni, Sikiliza nikwambie, ukitaka kula vizuri, kula na kipofu na wala hata usimkamate mkono. Shauri yako. Wewe endelea kumkamata kamata huyo dada mkono. Hey, sikiliza nikwambie wewe. Inaelekea hata mjomba anaweza akampa kampuni yote. Sasa sijui wewe utaenda wapi. Na sijui maisha yenu yatakuwaje. Hey, wacha mimi niende. Mimi nimepita hapa nije nikusalimie, nilikuwa naenda kwa marafiki zangu hapo nyuma. Si unawajua? Naenda kuwasalimia. Si unajua tokea tuondoke hapa sijawahi kurudi tena, na nimemisi ile bangalo. Sijui nioge hata kidogo, niogelee ogelee, alafu ndo niende zangu nyumbani. Jamani. Nimemisi hata ile mikate mitamu ya huku ndani jamani. Yaani mama anatupikia vitu vya ajabu. Hey, mama ni mbaili, sijawahi kuona.